Hii story inahusu kitu ambacho utakuwa unakiona sana, SDG. SDG ni kifupi cha maneno Sustainable Development Goals, ndio SDG. Sasa hii issue ilitoka wapi na kwa nini tunayo mpaka sasa hivi afu tunaipigia kelele kinoma noma? Issue iko hivi, unajua ile karne ya 17, 18, 19 inakuwa marked kama karne ya mapinduzi makubwa ya viwanda, okay? Ya mapinduzi ya viwanda yamegawanyika katika sehemu kadhaa, tutakuja tudili nayo siku nyingine, lakini mapinduzi ya kwanza ya viwanda kati ya miaka 1760 mpaka 1840 pale kulikuwa na mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Of course tulipata steam engines na vitu kama hivyo, lakini mwaka 1870 mpaka mwaka 1914 pale kulikuwa na mapinduzi ya pili ya viwanda ambayo yalikuwa ni mapinduzi kwenye upande wa nishati, kemikali, umeme na nini. So kilichotokea ni kwamba kabla ya mapinduzi ya viwanda kuna namna fulani hali ya hewa na mazingira yalikuwepo hapa duniani, namna ya utafutaji wa pesa na vitu vingine vilikuwa. Sasa yametokea mabadiliko makubwa ambayo ndo mapinduzi ya viwanda yenyewe, alafu watu hawaelewi yani, sasa kwa mabadiliko tuna mainjini yanatoa mamoshi na kila kitu, tunafanyaje? Hali ya hewa ikawa inabadilika, watu wakaanza kuobserve hicho kitu yani, ukiangalia mbona kama hali ya hewa kabla ya haya mapinduzi ya viwanda na baada ya mapinduzi ya viwanda kutokea, mbona kama hali ya hewa ni tofauti? Watu wakaanza kuquestion, na hiyo sasa ndio ilifanya ilipofika mwaka 1992 pale nchini Brazil kuna jiji moja linaitwa Rio de Janeiro, kikakaliwa kikao ambayo inaitwa Earth Summit. Unaona, kikao cha dunia, mkusanyiko kikafanyika pale, na hiki kikao kilikuwa ni cha mataifa ambayo yako kwenye Umoja wa Mataifa, ambayo by then nchi 178 zilikaa kwenye hicho kikao kujadiliana kwamba tunafanyaje, mbona kama tunaendelea afu kadri tunavyozidi kuendelea tunaharibu mazingira. Kwa wakakaa pale wakaanza kujadiliana. Kwa baada ya majadiliano ya muda mrefu, hoja mbalimbali kutoka kwa watu na nini, wakaja na kitu kimoja kama final product ya ule mkutano. Ile kitu waliotengeneza inaitwa Agenda 21. Sasa inawezekana ukisikia Agenda 21 unahisi labda kuna agenda 21 fulani hivi zilitengenezwa kwa ajili ya mambo ambayo yalikuwa ndo hoja za msingi. Hapana, waliita Agenda 21 agenda kama mpango mkakati, lakini 21 ilikuwa imesimama badala ya karne ya 21. Kumbuka kipindi hichi cha mwaka 1992, hii ni karne ya 20 ambayo ilikuwa inaelekea kuisha, kwa sababu karne ya 20 iliishia mwaka 2000, tarehe 31 Disemba mwaka 2000 ndio ulikuwa mwisho wa karne ya 20. Kwa hiyo kulikuwa na miaka 8 tu imebaki mbele karne ya 20 kuisha. Kwa hiyo ilikuwa inaenda kuanzwa karne mpya, karne ya 21. Kwa hivyo wakasema sasa, okay, haya ni malengo mapya ya kuendelea na mkakati mzuri kwa karne mpya inayokuja, karne ya 21. Kwa walitengeneza Agenda 21. Ikatarajiwa kwamba tunapoanza mwaka 2001 Januari, ambao ndo karne ya 21, tutatembea na haya malengo ili kuhakikisha kwamba ishu zote ambazo ziliibuka kama hoja za msingi zinakuwa dealt with hapo katika.